Hamjambo wanafunzi. Sikiliza kwa makini maelezo yafuatayo kuhusu magonjwa yanayotokana na mienendo ya maisha. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika moja lisilo la kiserikali, ilibainika kuwa asilimia kubwa ya vifo vinasababishwa na magonjwa yanayoletwa na mienendo ya maisha ya binadamu. Kumekuwa na ongezeko la magonjwa ya aina hii. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya mienendo ya kimaisha. Baadhi ya mienendo hii ni kama vile kula vyakula kuzidi mahitaji ya mwili na hivyo kunenepa kupita kiasi, kutokula matunda na mboga, kutumia sukari na chumvi zaidi ya mahitaji ya mwili, kutofanya mazoezi ya viungo vya mwili mara kwa mara na kutumia mafuta ya kupikia kupita kiwango kinachohitajika mwilini. Fauka ya hayo, matumizi ya dawa za kulevya yamechangia pakubwa magonjwa haya kuchipuka. Ni jambo la kusikitisha kuwaona vijana wengi wenye nguvu na faida wakijiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Eti ndiyo starehe. Hapana, kumbe ndiko kujichimbia kaburi la mapema. Vitendo hivi huleta hasara kubwa sana, si katika jamii pekee bali nchi nzima. Tafadhali tuepuke mienendo ya kimaisha inayosababisha magonjwa mbalimbali. Asanteni.